Tumesoma katika kitabu cha Judges 7 kuanzia hapo 4. Hapo juu inasema kulikuweko na watu wengi ambao walikuwa waende vita. Kila mtu alijitolea. Ulioa jana unakuja kwa vita. Bwana asifiwe. Umefungua kazi jana na unakuja kwa vita. Hawa watu wote wakakuja ili wachaguliwe kwenda vitani. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akawa na siri moja, akawaambia mkienda vitani hivyo mtasema ni mikononi yenu ndiyo imewapatia ushindi. Mtasema ni farasi wenu wamewapatia ushindi. Kile nitafanya nitawapa mtihani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwanza akasema mtu yeyote ambaye ameoa juzi juzi na kanyumba kake alikuwa amejenga na hajaisha kufungua aweze kukaishi, aende kwanza akakafungue aweze kuishi. Amen. Kama ulioa jana, usiache mke wako uende vitani, enda. Bwana asifiwe. Kukawa kuna watu ambao waliamua kurudi na wakarudi na wakasema ni hivyo. Bwana asifiwe. Kukabaki bado watu wengi, naye akasema tena bado hawa watu ni wengi, na wakishindana hii vita, wakishinda watasema ni mikono yao ndio imewapatia nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tena akamwambia endeni mkunywe maji. Nataka tena mjifunze kitu kingine hapo. Yeyote atakaye kunywa maji kama mbwa kuraba na ulimi na hajiangalii kama adui anatokea, mtu huyo muweke kando. Yeyote ambaye atakunywa maji na tena amepiga magoti, mtu huyo muweke kando. Lakini yule ambaye atakunywa maji akichota na mikono huku akiangalia, huyo mtu tutaenda na yeye. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo maandiko inasema akamwambia Gideoni, hawa watu wa Midiani na Amaleki nimewapeana mikononi mwako, utawashinda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile utafanya, hautaenda na wingi, maana utasema ni wingi wako umekuletea baraka, ni wingi wako umekuletea ushindi, ni kujua kwako, ni vile unajua vita, lakini nitakupatia watu wachache ili mtakaposhinda utukufu umrudie Mungu.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kuna wakati mwingine huwa inafika kujua kwetu inafika mwisho, ufahamu wetu, knowledge yetu inafika mwisho, hekima yako inafika mwisho. Inabidi sasa umtegemee Mungu na lile neno atakalo kuambia hilo peke yake linakushindania. Sio wingi wa farasi wala wingi wa majeshi huwa unatupatia ushindi, lakini ni kwa mkono wa Bwana huwa anatushindania. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio wingi wa kujua kwako, sio wingi wa marafiki ambao uko nao ati diposa kale kabili ulikuwa nayo umeweza kulipa, lakini ni mkono wa Bwana ulikuwa juu yako akakushindania. Bwana asifiwe. Saa ingine hata si kuomba sana. Bwana asifiwe. Maana kuna watu waombangi, wanaomba kabisa, lakini ni kwa neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Akaambua wana wa Amaleki, nimewapatiana mikononi mwako, utawashinda. Bwana asifiwe. Haleluya. Hizi zilikuwa kama maroho, maana saa hii tunaenda kupigana na Waamaleki wako wapi? Ni maroho. Walikuwa watu physical, lakini saa hii ni maroho za Amaleki. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunapewa nguvu ya kwamba tutaenda kuzishinda. Bwana asifiwe. Lakini kwa kumtumainia Bwana, kila Wamidiani, kila Waamaleki tunaenda kuwashinda, maana wamepeanwa mikononi mwetu ili tukawashinde. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwani hii vita itaisha lini? Kila mara tukaa ni vita, vita. Bwana asifiwe. Wala hatupigani kimwili wala kwa damu na nyama, tuwapigana na maroho chafu za angani, kuzibomosha na kuharibu kazi yake. Amen. Hivyo huwaga tuko vita, lakini hatuendegi vita physical, tunaendaga vita za kiroho. Kufanya nini? Kuangusha mipango mibaya ya shetani na kuiharibu kazi yake. Maana hiyo ndiyo sababu ya mwana wa Mungu alifunuliwa, ili kazi yote ya shetani aweze kuiharibu. Bwana asifiwe. Na sisi tukaambiwa ya kwamba kama Gideoni, kila roho za Amidiani, za Waamaleki zimepeanwa mikononi mwetu ili tukawashambulie, ili tukawashinde. Bwana asifiwe. Na mimi ninakwambia katika jioni ya leo, unaenda kushinda roho zote za Wamidiani, unaenda kushinda roho zote za Waamaleki katika jina la Yesu Kristo. Bwana ameachilia mikononi mwako ili ukaweze kuwashinda waliokushambulia, waliokuinukia. Bwana amewapeana mikononi mwako ili ukawashinde.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vita ni vya Bwana.
Vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Yoshua maandiko inasema, naye akamwambia Yoshua, Ai nimeipeana mikononi mwako. Alipomwambia ainue mkuki aelekeze Ai, akamwambia Ai nimeipeana mikononi mwako, enda maana utaishinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia nimekupatia kuta zake, wafalme wake na vitu vilivyomo humo, utadestroy zote na kuzimaliza. Bwana asifiwe. Na wewe Mungu amekupatia Ai, amekupatia Wamidiani, Waamaleki mikononi mwako, fanya nao vile unavyotaka.
Amen.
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 Akawashinda. Alipoingia pale akawashinda, akawapiga na kuwamaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila Mumidiani anayesumbua maisha yako amepeanwa mikononi mwako. Kila Mumidiani amepeanwa mikononi mwako. Muamaleki amepeanwa mikononi mwako uweze kumshinda na hata kushinda tena, maana Bwana amejichagulia watu wa kwenda pamoja na yeye katika vita, watu ambao hawatatetemeka, watu ambao hawana kitu wamebakisha nyuma ya kusema mimi goja kwanza ni Amen, mimi goja kwanza nikaangalie kanyumba. Aliambiwa wewe rudi, enda mapema. Bwana asifiwe. Maana ukiwa vitani unaweza fikiria vile ulivyoacha familia yako na utamani kurudi, na utafanya tushindwe katika vita. Utafikiria kanyumba kako kazuri ambako ulikuwa umejenga na haujakafungua, haujaishi, mtu mwingine akuje kuishi. Kaambia rudini. Bwana asifiwe. Haleluya. Labda umefungua kabiashara kazuri, haujakulia matunda. Akawaambia hao watu wote warudi, maana wakienda vitani wataenda kuleta feria. Akawaambia enendeni. Pia kila mtu yeyote ambaye anasikia hana nguvu za kupigana hii vita, hataweza kwenda pamoja nami, akae kando arudi. Bwana asifiwe. Waoga wote wakarudi. Bwana asifiwe. Na hata wale ambao walifikiria mimi ni shujaa kulingana na vile walivyofikiria, akawaambia hata nyinyi pia ambao mnaona hamtapita hii mtihani, hata nyinyi mrudi. Maana hii vita inataka mtu ambaye amekata kauli, mtu ambaye ataenenda na Bwana, atasikia vile ambavyo anaagizwa, ambaye atakuwa tayari kupambana na Wamidiani, kupambana na hizi maroho zinajiita Waamaleki katika jina la Yesu Kristo. Na akisimama mbele yake hatakuwa na la kurudi nyuma, hatakuwa na la kusema, bali atasimama kidete na kuitetea Injili. Amen. Bwana asifiwe. Kwa nini tumeshindwa vita? Labda tumeenda na waoga, labda tuna na watu ambao walikuwa warudi nyuma. Bwana asifiwe. Ndio maana hatujashinda. Halo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana akajichagulia watu miongoni mwa wale ambao walikuja, walikuwa watu wengi, lakini akajichagulia 300 peke yake. Watu maelfu alichagua 300 peke yake. Mpaka ukiangalia unasema hapa tumepigwa, hapa tutapigwa. Lakini kwa sababu ilikuwa ni Bwana, hawakupigwa, walipigana na tena wakapata ushindi. Bwana asifiwe. Bwana akikuchagua ukuwe mmoja wa kupigana vita, hakika anajua vile utashinda, anajua vile utakavyofaulu, anajua ile njia utakayoipitia, anajua ushindi wako uko wapi. Maana haangalii wingi wa majeshi, haangalii wingi wa farasi, haangalii ile experience walikuwa nayo, lakini waliopita mtihani wakanywa maji na mikono zao, akasema hao wamehitimu na tena watanisifisha, wataniheshimisha, maana hii vita tutarudi na ushindi. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiende vitani na muoga, atasema mahali upo. Bwana asifiwe. Usiende safari na mtu ambaye ako na roho mbili, hata kupatia ushindi, atarudi nyuma. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wakaamua kuenenda pamoja na Mungu. Wale watu ambao walikuwa wamechaguliwa wakaenenda na wakapata ushindi mkubwa, wakapiga Waamidiani wakawamaliza, wakapiga Waamaleki wakawamaliza, waliokuwa wanaenda na upanga, waliokuwa wanaenda na farasi, wote wakawa wameshindwa, lakini wale 300 wakapata ushindi. Gideoni akawa miongoni mwao, wakarudi wakisifu Bwana ya kwamba tumepata ushindi, na hapa sio sisi, ni Bwana, ni Bwana alikuwa upande wetu. Mungu akiwa upande wetu, hakika kila vita tutaishinda, kila vita tutafaulu, kile amekuwekea utaweza kukishinda, utaweza kuyashinda kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe, atakusaidia, atakuwezesha, na hakuna kile kitakulemea, hakuna kule Kushinda, maana ni Bwana ameagiza na ni yeye amekuchagua ukaende vita na ni yeye atakupigania. Amen. Sisi tunao ushindi na ushindi tulio nao sio wetu, ni Bwana ametupatia. Akisema leo ukuwe mshindi, utakuwa mshindi. Bora tu ushike mkuki wako uelekeze Ai na useme kuanzia leo mimi ni mshindi. Kuanzia leo Ai iko mikononi mwangu, Wamidiani wako mikononi mwangu, wanaonitesa wamepeanwa mikononi mwangu, wanaoinuka kinyume wako mikononi mwangu, na mimi ndiye nitakayewapiga. Nikiwaanzia hapa nikimalizia, nitaenda na nitawapiga, na utukufu utamrudia Mungu.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Aliseparate watu ambao watajiunga wakapigane vita. Najua Ai, maandiko inasema waliona ni mji kidogo kuliko Yeriko, sababu Yeriko ilikuwa kubwa, lakini Ai kalikuwa kadogo. Kwa hivyo hawangeweka bidii sana kwenda kukainukia, sababu ilikuwa ni dogo, mji mdogo. Lakini ile makosa walifanya, waliweka watu ambao walikuwa wamejichanganya katika wale watu wa vita. Kukawa na watu ambao hawajafanya vile Mungu aliwaagiza. Bwana asifiwe. Hiyo jambo ikawaletea kushindwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile vita Mungu amekupatia, ukienda ukiwa umejichanganya, hakika utashindwa. Amen. Lakini ukienda na neno la Mungu utashinda. Bwana asifiwe. Kulikuwa na watu ambao walichukua vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa wakfu, wakajifichia, wakaletea Israeli kushindwa, wakaletea Yoshua kushindwa, hata kama Ai kalikuwa kadogo na ilikuwa haifanani na Yeriko ambayo Mungu aliwaambia ni kusunguka tu na kushinda. Hivyo ndivyo walifanya, lakini Ai akawa na mtu mmoja ambaye alichukua vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa wakfu na alipojifichia vikaletea Israeli kushindwa. Amen. Wakati huu Gideoni tena ameambiwa watu wale ambao watakuletea kushindwa waweke mbali, maana nataka hii vita nikakushindanie, ili watu waseme ni mimi lakini sio wewe. Mungu akikupigania sio wewe, si wewe unajua kuomba, ni neema ya Mungu imekutangulia. Biashara yako ikiwa nzuri sio wewe unajua kuongea na customers, ni neema ya Mungu imekushindania. Watoto wako wakisoma vizuri, si nguvu zako, si kwa vile umeweka bidii, ni mkono wa Mungu umekuwa juu yako. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Ukianzisha jambo na lianze kunawiri na lishike sana, si vile wewe unajua, si vile wewe ati wewe ndio unajua, lakini ni neema ya Bwana, ni mkono wa Bwana umekuwa juu yako akakupa ushindi. Kwa hivyo sifa na utukufu zimrudie Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Halo. Lakini Ai waliuliwa na wakapigwa kwa sababu walienda na watu ambao wamejichanganya, walienda na watu ambao hawakuwa wamekata kauli, watu ambao walikuwa wanashika vitu vimewekwa wakfu na wakawa wanajifichia, walienda na uongo. Amen. Wakafanya Israeli wapigwe sana na wauliwe. Bwana asifiwe. Ni nini hicho umejifichia? Nini hicho umejishikia kinaweza fanya Bwana asiende pamoja nawe katika hii vita? Aseme wewe ni mmoja wa kubaki, sio mmoja wa kuenenda, maana kuna vitu tumejifichia. Lakini Gideoni akaambiwa hao watu wote ambao ni waoga, wale ambao hawajamalisha shughuli zao, waambie wabaki nyuma, hata waambie tu wajiondoe, maana hao sitaenda na wao katika vita, watakuletea failure. Katika vita hautakuwa na ushindi, ni mpaka warudi. Amen. Na wewe nataka urudishe watu wengine. Muoga ndani yako mwambie arudi, maana huyo Bwana hajamchagua. Amen. Muongo ndani yako mwambie arudi, maana huyo Mungu hataenda na yeye. Bwana asifiwe. Mtu asiyeamini mwambie arudi, maana hataenda na wewe, ataenda kufanya ushambuliwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Hey, hao watu wote tuwaambie warudi, hata wajitolee tu warudi. Bwana asifiwe. Mtu ambaye ako na misimamo miwili, roho yake haijaamua, mwambie tu arudi ndani yako, mwambie arudi, akuachilie wewe uende mbele. Bwana asifiwe. Asikuletee kisirani ya kushindwa. Bwana asifiwe. Mwaka unaenda kuisha, tumebakisha mwezi mmoja tu na mawiki mawili matatu hapo. Nani huyo uliyeambatana na yeye?
Anakuletea kushindwa, mwaka unaenda kuisha. Ni nani uliyejihusisha na yeye anayekuletea kushindwa? Ni nani huyu mumeenda pamoja na yeye? Bwana asifiwe. It is time now kumwambia rudi. Bwana asifiwe. Maana Mungu tayari asajichagulia wale watu ambao wataenda na wewe ili ukashinde hii vita, ili ukafaulu katika mwaka huu. Lakini ni nani huyu uliyembeba mnaenda na yeye ambaye anafanya ufail, anafanya mambo yako yasiendelee? Ni nani huyu niliyeenda na yeye ananiletea kushindwa? Bwana asifiwe. Haleluya. Si unamjua? Si huyo mtu unamjua? Ni wakati wa kumwambia atoke na achilie. Maana Mungu ashapanga ni nani anaenda. Bwana asifiwe. Ishapangwa ni nani anafaulu katika huu mwaka. Kwa hivyo fanya mapema. Bwana asifiwe. Anayekurudisha nyuma naye mwambie sasa atoke, arudi tu nyumbani. Amen. Anayekuletea kisirani mwambie sasa aachilie. Bwana asifiwe. Unajua kule unaenda. Bwana asifiwe. Na kile unataka ni ushindi na baraka za Mungu. Amen. Lakini ukipelekana na Akan atakuletea kisirani katika maisha yako. Maana ataenda akichukua vitu ambavyo vimewekwa wakfu, atakuwa anazificha mpaka analetea Israeli shida, analetea Israeli kushindwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni nini umeshikilia hicho ambacho hautaki kuachilia ili Mungu aenende na wewe katika hii vita, ili akushindanie, ili akupiganie? Ni nini umeshikilia? Ni nani umeshikilia? Bwana asifiwe. Ama ni mtu ambaye alikutenda mabaya, ama ni mtu ambaye alikuumiza, huyo ujue ni failure. Ataenda na atajificha ndani mwako, atakuletea failure, atakuletea kupigwa. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kumuondoa kwa kambi yako na kumwambia asonge mbele. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukibeba, ukipelekana na Karimi wa Akan, hakika mambo yako bado yatakuwa na failure. Amen. Taenda akichukua vitu. Amen. Na kule mnaenda hamtafaulu. Bwana asifiwe. Kile ambacho unataka kupokea hautakipokea ukiwa na huyo mtu, ukiwa na hiyo roho ya Midiani, ukiwa na hiyo roho ya Amaleki, lazima tuishinde. Amen. Bwana asifiwe. Na ni wewe utashinda, lakini pia uondoe wale watu, wale wa jamaa wanakuletea failure, zile maroho zinakuletea failure, lazima uzijue, uziondoe. Ukijua ni Akan wa Karemi, mara moja mwambie atoke. Amen. Ukijua ni muongo, huyu mtu anaitwa muongo, mwambie atoke mara moja. Amen. Ukiwa ni mtu wa delay, mwambie atoke, akae kando, wewe usonge mbele. Amen. Bwana asifiwe. Ukiwa ni mtu wa mashauri mabaya, mwambie asonge kando, wewe usonge mbele, maana hii vita tutapiganiwa na Bwana. Bwana asifiwe. Yehoshafati akasema hii vita si vyangu, vita ni vya Bwana. Bwana asifiwe. Mahali kwingine Waisraeli hawakuwa wanaenda vita, wakienda anawaambia kaeni kando. Kulikuwa na strategy ya kupigana, nawaambia kaeni kando, muone vile nitakavyowapigania. Bwana asifiwe. Na saa hiyo mbele yao ni maji, nyuma yao ni maadui, upande na upande ni milima, tutatorokea wapi? Amen. Suluhisho ni moja tu, kumwamini Mungu wetu. Bwana asifiwe. Tuko na jawabu. Suluhisho ni moja tu, kumtumainia Mungu, kumtegemea Mungu wetu. Tuna suluhisho ambayo ni Yesu Kristo peke yake. Tuna suluhisho moja tu. Hatuwezi enda kwa milima, hatuwezi panda, hatuwezi rudi nyuma, tutamalizwa na maadui. Hatuwezi enda mbele, kuna bahari. Lakini kuna suluhisho moja tu ambayo ni Yesu Kristo na nguvu zake. Amen. Na hata kama umefika mahali kama hapo, unaona nyuma hauwezi rudi. Ukweli hatuwezi rudi nyuma, maana tukirudi nyuma shetani anatugojea kule ambako tulitoka. Hata huwa anasikia vibaya sana akisema, wewe ninakutafuta, wewe ninakugojea. Wakati tu utarudi nyuma anakugojea. Amen. Upande na upande ni milima ya maisha ambayo pia bila Yesu hatuwezi. Mbele yetu ni bahari ambayo imesimama kama baria na inasema jaribu kupita nikumeze, jaribu kupita nikugharikishe. Bwana asifiwe. Lakini tunalo suluhisho moja ambayo ni Yesu Kristo ambaye ndiye njia. Bwana asifiwe. Yaani ukiwa ndani ya Yesu njia ishatengenezeka. Amen. Yeye ndiye anajua tutapitia wapi.
Bwana asifiwe. Yeye ndiye anajua tutatokea wapi. Yeye ndiye anajua nitashinda vipi. Yeye ndiye anajua hii vile itakavyoendelea. Alianzisha na atakamilisha. Anajua maisha yako vile itakavyokuwa. Anajua vile watoto wako watasoma. Anajua maisha yako vile itakavyokuwa. Maana alianzisha na atakamilisha.